Kikundi cha Joy Hope ambacho kimejitolea kutoa siku yao nzima ili kupata mafunzo kutoka shirika la Cascade kuhakikisha kwamba wanaimarisha lishe bora. Kwa nini ni muhimu kupata mafunzo haya? Uzalishaji wa chakula na lishe bora unahusisha jinsia zote, na jinsia ya kike basi pia inahusika sana katika uzalishaji wa chakula bora kwa familia zetu. Na wakati mwingine huenda basi inaelezwa kwamba wanawake huenda wanakandamizwa kwa njia moja ama nyingine. Na ili kuepusha hili, kuhakikisha kwamba kuna usawa na familia zetu zinapata lishe bora, mafunzo haya yanatolewa na Cascade hapa katika eneo la Turi, ambapo wamefunzwa mengi kuhusiana na umuhimu wa kuongeza mapato na zaidi zaidi ya yote chakula bora kwa familia zetu.
Tumefurahi sana kuwa hapa eneo la Turi. Tumekuja kujadiliana na hiki kikundi cha Joy Group kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukabadilisha zile vitu ambazo zinafanyika hapa katika hii community. Na tumeweza kujadiliana vizuri, tukajaribu kuangalia namna ambavyo kama familia, yani yale mapato ambayo wanapata kama familia, na tukaweza kujua kwa mfano kama ni ukulima ni wakina nani ambao wanajihusisha nao na ni njia gani zingine ambazo pia familia zinajihusisha ili kupata mapato. Na pia tumeweza kujadiliana pia kuona namna ambavyo hizo mapato zinatumika, yani yale mahitaji kama kwa mfano kupeleka mtoto shuleni, mambo ya matibabu, vyakula, na ni nani katika familia ambaye anafanya uamuzi, yani namna ambavyo zile mapato inatumika katika familia. Kwa hivyo baada ya hapo pia tumeweza kujadiliana na wao, wakatuambia vile vitu ambavyo wangependa wabadilishe katika jamii. Na mojawapo ambayo imesimama, yani imejitokelezea sana ni hiyo hali ya wanaume kwenda katika zile shopping centers na kukaa kule bila kufanya kazi. Kwa hivyo na ni jambo ambalo wamesema kwamba iwapo tunaweza tukapata vikao vya wanaume na wanawake pamoja ili tukajadiliana lile jambo, kwa sababu linaweza likasaidia kuongeza mapato katika jamii. Na pia jambo lingine ambalo wamezungumzia ni wanawake katika hii sehemu, inaonekana kwamba wao kwa wingi ndio wanatumia zile kemikali ili kuspray katika mashamba, jambo ambalo wamama wanahisi kwamba ingekuwa bora zaidi kama ni wanaume ambao wanaweza wakafanya. Na pia wamejaribu kutupatia way forward, wakasema iwapo tunaweza tukafanya vikao na wanaume na ili wakaweza kuhamasishwa, basi pia wanaume wanaweza wakachukua ule mzigo wawe kwamba wao ndio wanafanya spraying ya zile mashamba ili wapunguzie pia wakina mama kazi kama ile.
Tumeelimika kwa vyema juu tumejua kama ukulima tunaweza fanya ukulima kidogo na upate mapato mingi. Unaweza fuga ng'ombe moja na ikupee maziwa mingi. Na tumeelimika sana kwa uenedi wenyu. Tumefahamu ya kwamba tunaweza saidika na maarifa. Hiyo ni kitu ambayo tumeshukuru sana, na tunataka kumkaribisha tena na siku ingine tupate elimu ya kutosha. Bado tumeelimika kidogo na tunataka kuelimika zaidi.
Kwa mfano kama wewe uko na ng'ombe,
Mimi ni mlishaji wa ng'ombe.
huwa unazalisha lita ngapi kwa siku ya maziwa?
Mimi kwa ng'ombe moja nalizalisha kama lita 10.
Unapeleka kiasi gani kuuza? Unapeleka yote ama kuna ile kiwango unagawa ya kupeleka sokoni?
Unakunywa kama lita 2, kama lita 8 unapeleka kwa soko.
Hii lita 2 inakutosha na familia yako?
Inanitosha kulingana na familia yangu ni kidogo.
Na kwa sababu wewe ni mwenyeji wa ile eneo na wewe ni mkulima wa ng'ombe, unasema kwamba unagawa lita 2 unaacha nyumbani, lita 8 unapeleka sokoni. Lakini ukiangalia wakazi wa hili eneo lenu, je, wengi wanaacha maziwa kutosha ya familia ama mengi wanapeleka sokoni? Labda kwa mfano maziwa ama hata kama ni mazao ya shamba. Ukiangalia kuna yale ya kutosha inabaki ya familia ama priority inakuwa ni kwenda kuuza upate hela.
Priority ni kwenda kuuza ndio mtu apate hela. Mapato ya hapa ni kidogo sana, ndio unaona tunajifinya. Sasa hata kama ni hiyo maziwa unabakisha kidogo, ingine mingi ndio unapeleka kwa soko. Tena hapa tu hatuna ng'ombe zile za improve grade, sio mzuri, ijakuwa mzuri. Sasa ndio tunataka tuende tukiangalia breed, sasa ndio tusaidike, tupate maziwa, ng'ombe ikuwa na maziwa ya kutosha.
Ukiangalia ukua afya ya familia yako, je, iko sawa ama unaona kwamba kuna vile ambavyo unafaa kutia jitihada zaidi ili kwamba familia yako iwe na afya bora zaidi?
Nataka kukuwa na jitihada zaidi kulingana na maisha ya hapa.
Utafiti unasema kwamba ili eneo hili tunakuza chakula kingi, lakini watoto wetu wanakumbwa sana mambo ya malnutrition kwa sababu chakula kingi tunapeleka sokoni na hatulishi chakula familia yetu na lishe bora, ile balanced diet. Ukiangalia kwa sababu ni mwenyeji, hili ni kweli ama ni kusemwa tu linasemwa?
Hili ni kweli. Mimi nasema ni ukweli juu kama kitu kama food ya matunda hapa tunakula viazi sana, mahindi na ugali. Lakini kama ni kitu cha matunda yenye tunastahili kupea watoto wetu, hiyo inakosa. Sasa shida yetu ni hiyo.
Ni ukosefu wa kuelewa umuhimu wa lishe bora ama ni kukosa kile ambacho unafaa kupea familia?
Ni kukosa. Nadhani ni kukosa juu kama mtu ukitaka kwenda kununua matunda, unatoka hapa unaenda town, lakini wazazi wengi ni wakulima, sio watu wa kutokea tokea. Shida ni hiyo.
Kwa wakati huu tulikuwa tunatumia tu, unatumia ugali, unatumia viazi, mchele, githeri na yote ni mahindi, tunakula chakula moja. Hiyo ni carbohydrates. Na sasa tumejifunza tunaweza kula matunda itusaidie kwa proteins, mboga kwa vitamins, na ili tukue tukikula balanced diet, hata tunaweza kutunza watoto vizuri, kwa sababu wakati mwingi huwa tunalisha tu watoto wakule washibe, lakini si wakule wakuwe na afya nzuri. Kwa sababu tukiwalisha wenye tulikuwa tunawalisha vibaya, magonjwa inakuwa mingi, tunashinda saa zote kwa hospitali. Hata wakati mwingine tunawapikia uji, na uji tunawapikia ya unga ya mahindi, na hiyo mahindi ndio tumekulia ugali, ndio tumekulia githeri. Saa hii tumejifunza tunaweza badilisha, hata kama ni hiyo uji tupike na vitu zingine kama wimbi, mtama na hata njugu karanga, zote si ni vitu za afya. Saa hizo vitu ndio tumejifunza, na hata tukajifundisha venye tutakuwa tukishikanilia kwa boma, bibi na bwana, na hata watoto wetu tunafanya kazi tukiwa kitu kimoja. Watu wengine wanawacha kuchoka sana, kwa sababu wamama huwa tunafinywa sana. Kwa sababu hata umkilea watoto amefunzwa na baba yake kwenda rembe, kulewa, pombe, bangi, hakuna kitu wanajisaidia hapo, kwa sababu baba ajisaidii, hawezi saidia mtoto wake kijana. Unaona kazi yote inawachiwa mama nyumbani, anachunia ng'ombe, anakamua, na hiyo ni kazi ya wazee na vijana. Sasa sisi tumefurahi kwa hii kikundi ya Cascade kwa vile wameweza kutufundisha vizuri.
Hapo kwa wamama kufinyiliwa, hebu tueleze kidogo, kufinyiliwa aje?
Wanafinyiliwa kwa sababu wanawachiwa kazi mingi ndio wanafanya. Wazee saa zingine mzee atoke pengine ameenda kazi. Akienda kazi arudi nyumbani haraka ajue mama amefikisha kazi wapi, kwa sababu atoke ni angesaidia kuchunia ng'ombe. Jioni akamue, hawezi fanya hiyo kazi. Mama apike, afulie watoto, hata yeye amfulie, ampikie na hata akamue, na hizo kazi zingine ni za wazee. Kwa hivyo wakiweza kuongeresha watu waweze kutusaidia, hata wamama tutawacha kufinyika sana, kwa sababu wamama hata wanafanya kazi mingi. Ikifika ni jioni wakati wa kukula hawezi kula, ni kulala tu kwa sababu amechoka.
Unaona kwamba wanaume wetu watakubali hii maneno?
Wakiongereshwa vizuri, unajua tuwezi mambo ya vita, ni wakaishwe chini vizuri, waongereshwe na hata kuombewa Mungu.
Cascade ni mradi ambao unaletwa na Care Kenya ili ya kwamba kuhamasisha jamii kuhusu lishe bora, na inafanya kazi kwa mambo mawili. Tunaingilia upande wa afya na upande wa kuzalisha kilimo. Katika kufanya hivyo, tunajua kwamba jamii ni baba na mama pale nyumbani. Kwa hivyo tunataka kuinua sauti ya wamama hasa ili ya kwamba wajihusishe pakubwa katika uamuzi. Tunahamasisha wanaume kusikiliza ile sauti ya mama kwa sababu pia ni mtu mzima, akili timamu, na anaweza kuwa kwamba na ushauri ambao unaweza saidia jamii katika kuongeza mapato na katika kuboresha lishe. Tungependa pia kuingilia pale kwa sababu pia kuna ile county government ili ya kwamba iweze kuhusishwa kujua mahitaji ya pale mahali ambapo tunafanya kazi katika kuboresha mambo ambao pengine mradi hauwezi lakini wanaweza. Kwa mfano ya kwamba ng'ombe ambao wanaweza kufuga, tuone ni namna gani serikali pale katika county inaweza boresha mbegu za ng'ombe ili ya kwamba tukaongeza maziwa ili maziwa mengi yakabaki pale nyumbani ya kulisha watoto. Tungependa pia kuwahimiza wakulima ya kwamba wanaweza tumia shamba hilo hilo kupanda matunda, na pia wakati ambapo wanafanya mambo ambao wanafanya, tuwafunze jinsi ya kwamba wanaweza fanya ile activism ili waweze wakapewa nafasi ya kuweza kupanda miti ya matunda katika sehemu ambao serikali inasema kwamba wanapoongeza miti wakapanda miti ya matunda ambayo inaweza wasaidia katika lishe, ili ile nafasi ya kukosa matunda ikaweza kupatikana pale. Kwa kijumla, hiyo ndio maneno ambayo tunafanya katika Cascade na ufadhili ni wa Care Kenya.
Hapa leo tulikuwa tumekuja tu kama wanafunzi, lakini kuna wakati mwingine ambao tutakuja ili tuweze kuhamasishana zaidi.
Baada ya haya mafunzo, je, kuna vile ambavyo mtakuwa mnatembea zaidi ili kuweza kujua kwamba yamefanya kazi kiasi gani, jamii imepokea yale mafunzo ama vile vikao, majadiliano ambayo mkifanya kwenye hivyo vikao, kuweka kwa maisha yao, sasa kufanyia kazi yale mashauriano na majadiliano?
Huu tu ndio mwanzo, kwa sababu leo tulikuwa tumekuja tu kama wanafunzi, lakini tuna hakika kwamba tutakuwa tunakuja ili tuweze kuendelesha huu mjadala na community, na pia hata kuna wengine ambao wataweza kufunzwa ili waweze pia nao kufunza wengine.
Leo nimeona kwenye kikao cha siku ya leo akina mama ndo mko wengi zaidi. Wadhani kwamba wakati mwingine Cascade ikija hapa labda wanaume ndo wawe wengi kuliko wanawake, ama kila mama hapa akuje na mzee wake ndo mkae wote pamoja tufundishwe wote pamoja. Unaonaje?
Itakuwa sawa ikiwa wazee watakubali tukuje tujiunge pamoja, ndio tuweze kuongeleshwa pamoja, kila mtu ajue mahali anastahili kushikilia.
Itakuwa nzuri zaidi badala wewe mpelekee ujumbe, sio?
Si ndio hiyo sasa. Akuje ajishikilie, asikie akiwa hapa, mama akiwa hapa, mahali mama anaona makosa, unajua ataongea bwana akisikia, na bwana ataongea mama akisikia. Sasa tutaweza kurekebisha tukiwa pamoja sisi wote.
Tuna utajiri mwingi sana katika taifa letu la Kenya ambapo hali ya hewa ni nzuri, tuna udongo wenye rutuba na tunazalisha chakula cha kutosha. Japo na kwamba chakula kingine tunakula ambavyo vinatoka nje ya nchi, lakini asilimia kubwa ya vyakula tunavyokula tunazalisha wenyewe. Kwa mfano kama vile viazi, mboga, mahindi, unakuta kwamba tunazalisha katika nchi yetu sisi wenyewe. Pamoja na hayo, mbali na kwamba tunazalisha chakula ikiwemo maziwa, mayai na vitu kama hivyo, bado hali ya kiafya inaelezwa bado haijaboreka vizuri katika familia. Kwa nini? Kwa sababu tunapozalisha vyakula hivi huwa tunapea kipaumbele kupeleka sokoni na kuuza, na wakati mwingine kwa sababu ya wingi wa mahitaji tulionayo unakuta kwamba tunaacha chakula kidogo tu cha familia yetu, na hata kabla hatujafika msimu ujao wa kuvuna chakula kingine, basi njaa inatugonga na tunakuwa hoi bin taban. Inakuwa namna gani? Cascade imejitwika jukumu la kutembea katika vijiji, katika familia mbalimbali kuelimisha umuhimu wa kuzalisha chakula na vile vile lishe bora. Paul Maina ni mmoja wa mkulima ambaye tuko hapa kwenye boma lake, na kama unavyoona nyuma yangu hapa wako wanakijiji ambao wamekusanyika pamoja. Joy Hope ndivyo wanavyojiita, ili kujifunza mengi kuhusiana na uzalishaji wa chakula na vile vile lishe bora.
Yetu, elimu bora, malezi mema, imani yetu, afya bora, talanta.
Tuunganishe jamii pamoja, mume na mke na watoto wote pamoja washirikiane katika shughuli za pale nyumbani ili kumpunguzia mzigo yule mama. Mama anafanya kazi zote mpaka wakati wa kula hawezi kula kwa sababu amechoka, anaonja tu kidogo ameenda kulala, na hivyo hata afya ya mama inakuwa mbaya kwa sababu hawezi kula vizuri. Ni vizuri kushikana pamoja. Hilo ni jukumu ambalo Cascade imejitwika kuhakikisha kwamba inaelimisha jamii. Lakini je, baadhi tu kina baba ambao wako hapa, manake hichi kikao 90% ni wanawake. Hebu tutasikia sauti ya mwanamume naye anasema vipi kile ambacho kimeongelewa hapa. Ni vyema wanaume pia wakumbatie ili kwamba sote pamoja tuendelee mbele katika safari ya kujenga familia na kuleta maendeleo katika jamii.
Pakubwa tumekuwa kwamba tuna mashamba. Mashamba haya yanaenda akiwa madogo sababu watu wanaenda wakiongezeka. Wanapoongezeka na mashamba hazalishi zaidi, tunapata ya kwamba fedha nyingi zinatumika katika school fees, fedha nyingi zinatumika katika hospitali, alafu inaweka pressure katika lishe pale kwa household level. Kwa hivyo tungependa kuhimiza ya kwamba pesa inapoenda kwa hospitali ni pesa ambayo imeenda kupotea, lakini kama ingetumika kwenye lishe, pengine ingezuia yale magonjwa kupatikana na mtoto akawa na afya badala ya kwenda hospitali, kwa sababu huwa tunasema kukinga ni bora kuliko kutibu. Kwa hivyo tunapojaribu kuhamasisha hapo, Tunataka kwamba chakula kibaki kingi nyumbani, lishe bora ibaki pale nyumbani, na jamii zetu ziweze kujua chakula ambayo inatumika katika hali ya kuboresha afya zao. Sababu utapata kwamba kile ambacho wanakuza wakati mwingi ndio wanakula. Kwa hivyo wakikuza pengine mahindi, wakuze viazi, watakuwa nakula starch. Unaona sawa ya kwamba kuna vyakula vya aina hivyo vingine ambavyo wanahitaji kwa miili, na hasa kwa watoto wadogo ambao wanakuwa. Mradi huu sana sana, makusudio ya mradi huu ni watoto wa chini ya miaka 5 kuelekea chini na wale wa mama ambao bado wanazidi kupata watoto. Wale watoto wadogo hao wanapokuwa kwamba wapati lishe bora katika hiyo miaka 0 hadi miaka 5, huwa inawaathiri hawaishi ile ambao wazungu wanasema to their full potential miaka ambayo inakuja baadaye. Kwa hivyo tutakapokosa kufanya mambo kuanzia miaka 0 hadi miaka 5, hapo pengine itagharimu serikali kitita kikubwa cha kuweza kukumbana na magonjwa ambao wanapata. Kwa wamama ni ya kwamba mama anapokuwa kwenye huo umri, yeye ndio mwenye huyo mtoto, huyo ndio atampeleka hospitali, na hata afya yake yeye mwenyewe itakuwa ikiathirika pakubwa wasipoangaliwa katika lishe yao, lishe bora, balanced diet manake. Na kwa hivyo hiyo ndio makundi mawili ya ambao tunaweka focus. Lakini pia kwa wanaume, sababu wanaume tuko katika jamii ya Kiafrika, mwanaume bado angali na ile sauti kubwa pale nyumbani. Kwa hivyo wakati tunamuhusisha, basi hiyo gurudumu la jinsia linaenda bila kuwa kwamba lina misukosuko mingi. Kwa hiyo tungependa wanaume pia wahusishwe na wahusike, sababu yeye pia ndio kichwa cha nyumba ile.
Wana Cascade Care, mmetutembelea na tumefurahia, na masomo yenu tumeyafurahia. Mmetufikisha hatua nyingine ya masomo ya kiukulima, hata maisha ya kuishi hapa na ukulima. Na tungewaomba tena mkuje tena, tungependa kusoma mengi zaidi. Mmetupeleka mbio mbio kidogo kidogo, na masomo yenu tumeona ni muhimu katika jamii zetu na katika ukulima wetu na biashara zetu. Kwa hivyo tunawakaribisha tena, na kikundi chetu kinaitwa Joy Hope. Kwa Joy Hope tuko na table banking na pia tuko na ukulima. Tunalima, tuko na ng'ombe, tunalima mashamba kama viazi, mahindi, mboga, cabbage na carrots, mahindi ziko na maharagwe. Lakini huku kama mnaweza weza mtusaidie na soko, tuko sawa. Tumbo iko sawa, lakini hapo pengine mfuko haina kitu.
Kulingana na mafunzo ya Cascade, mnadhani kwamba pia mnafaa kulima pia matunda ili kwamba muwe na balanced diet, mboga, ili kwamba muweze kupea familia yenu chakula ambacho ni mlo kamili?
Tunastahili sana hiyo mafunzo, tuelimishwe kabisa, hiyo matunda ikuje hapa, angalau tunaanza kupanda. Lakini sisi sio watu kama wa Central au watu wa Nyanza. Hapa ni cash crop, ni viazi, mboga na mahindi. Sasa matunda hatuna mingi hapa.
Wajua wanasema kwamba wanaume wao ni pesa, pesa, pesa. Na hata wanasema mmeelimishwa pia, wanawake pia wameelimishwa kwamba mwanamume ndo anatoa uamuzi wa kitu gani kipandwe shambani. Na wakati mwingine inakuwa ni changamoto katika familia. Kama wanaume wanafaa kuwapa nafasi pia wanawake ya kuamua kile ambacho kinafaa kulimwa ili kutosheleza mahitaji ya kifamilia pia na pesa.
Changamoto iliyoko, unajua sasa shamba sio kubwa. Tuseme mtu mwingine pengine ako na kabrot kamoja, mtu mwingine ako na 1 acre nusu. Kwa kulima hiyo machakula ndio shida. Wengi wao ni kwa kukomboa mashamba. Na sasa bei ya mashamba imeenda ikiwa juu sana, inaenda ikipanda. Unaona sasa mtu wa chini hawezi jikomboesha hiyo shamba. Shida ni hiyo.
Lakini nadhani kwamba kipi kifanywe basi kama wananchi ukiangalia ili tuboreshe afya ya familia zetu?
Tunajikasa na maisha. Watu waendelee kufanya kazi kwa bidii. Mtu mwingine akifanya kazi kwa bidii, kama kitu inawezekana. Hata hii shamba system ya mashamba ya serikali tukiweza pata, tunaweza furahia sana. Hiyo inaweza saidia wakulima hapa, ndio mashamba yao kidogo walime. Hiyo kama ni matunda, kama tunaweza pata shamba system, hiyo ni kitu inaweza saidia hapa sana.
Tunaposema lishe bora, tunasema kwamba carbohydrate, proteins na vitamins za kuweza kutosha mwilini. Tunasema kwamba maji ya kutosha. Tunaongea kiafya ile chakula mwanadamu anastahili kula. Kwa nchi zingine wana ile kitu wanaita recommended daily intake. Katika Kenya bado hatujafika kiwango hicho, lakini tunaendelea hapo ili ya kwamba tusio kwamba tunatumia chakula aina moja ambayo tunadhani ya kwamba tumeshiba basi tumetosheka. Tungependa kwamba wanabara matunda wapata pale proteins, Wanapata pia minerals ya kuweza kutosha, wanapata pia carbohydrates na pia protini, hasa watoto na wamama wenye umri hiyo ya kuweza kupata watoto.
Ili kusimamisha jamii yategemea wanatimu player wawili, baba na mama. Na katika swala la uzalishaji vile vile, iwe kwamba ni uzalishaji mashambani ama wanyama au wa aina yoyote ule, unategemea baba na mama. Na hivi ndivyo ambavyo shirika la Cascade limehakikisha kwamba linafika kule vijijini kuzungumza na wanajamii kwamba wanaume wawache kwenda kule kwenye zile senta na kukaa tu hohehahe bila kazi yoyote na kuachia mwanamke kazi zote, kwani kila mmoja anafaa kupata nafasi katika jamilia, katika swala la uzalishaji, kupumzika. Ikifika kwenye lishe pia, kila mmoja aweze kupata mlo kamili na aweze kupata afya bora, kwani mama anapoachiwa kazi zote pale nyumbani, katoka shambani, atafute maji, atafute kuni, akamue ng'ombe, aangalie kuku, kisha ingie jikoni, na wote mlikuwa pale shambani. Ni wazi ya kwamba huyu mwanamke anaumia zaidi. Enaeli Mlinga, lishe bora kwa wote, makala Jamii Yetu, kutoka eneo la Turi, kaunti ya Nakuru, eneo bunge la Molo.